Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kwa majina naitwa Yasmin, naishi Jua Kali. Jana imekuwa usiku ngumu kwetu. Jana tumetoka kibarua, mimi ni single mother, sina ati mtu nategemea, najitafutia. Nikikuja nakuta maji, kila kitu imezama. Saa hizi tumekosa, hatuna chochote. Haya, vitabu za watoto zote zimezama kwa maji. Watoto nimewapandisha mabati, nikaona haiwezekani, unajaribu kutafuta mahali watalala, nimekosa. Unaona? Sasa calculators zote, vitabu, nini, sina simu, sina kitu yoyote, kila kitu imeenda kwa maji, imezama yote. Chakula yote imeharibika. Sasa tunaomba serikali kuu na ya kaunti tusaidie, tunahitaji msaada wenu.
Mimi ni Chuluka, naishi Jua Kali. Chakula yote imeenda, matresi yote, kila kitu imeenda. Nataka kusaidia, usaidizi wa matres, nisaidie chakula, nisaidie bara, nisaidie.
Mimi ni mkazi wa Jua Kali. Hii ndio mara ya pili mvua ikinyesha such issue ina happen. We are totally in sorry state of condition. This is very terrible. It is not only rain which causes all this havoc. It is caused by due to drainage. Unajua totally the whole of Isiolo there is no proper drainage that can assist to eradicate such problem. So what we need as the people of this Isiolo County, we urge our Isiolo County government to take it serious and help us to concentrate to build drainage issue so that this issue will be sorted for good. It is not good every time you have child, you have some good items, you have important items, you have certificates, you incur a lot of damages like this. So it is good to avoid repetance of this.
Hapa ni kwa chairman, maji imeyabeba, kwa imetoa ukuta jamali yote, kaburi yote imebeba watu, mbuzi, nyumba yetu yote imeanguka. Tunaona vile tunakaa tuna makao, hata mbuzi yote iko huko ndani, kuku yote iko ndani, na bado tena mvua nyingine inakuja. Tunataka tusaidie drainage na watu county government na national government.
Kwa majina ni Fozia, mkaji wa Isiolo Jua Kali. Hapa France imetuadhiri sababu tunaomba government tusaidie na drainages. Hapa Jua Kali kuna poor drainages. Serikali tusaidie sababu saa hii hatuna mahali ya kulala, vitu zote zimebebwa, kila kitu. Yani serikali ya county na ya national government watusaidie, watutengenezee drainages mzuri tu avoid vitu kama hizi.
Mimi naitwa Ada Nur Abdi, ni mkazi hapa Jua Kali. Safari hii mvua imetuumiza sana, hata mimi nimeumia miguu hapa. Kama serikali itaweza itusaidie, tumeumia.
Kwa majina naitwa Abdia Gedi. Hii ni duka ya ndugu yangu, na tangu jana wamepata hasara mingi sana. Mama hii duka alichukua vyombo jana around 200,000 na yote imeenda hasara. Na hii duka ndo alikuwa anatumia kulea watoto wake na kusaidia wazazi wake pia. So sisi kama raia tunaomba serikali yetu ya kaunti isaidie hata na iangalie mambo na drainage, kwa sababu drainage ikiwa mzuri maji itakuwa na barabara ya kupita. Ni kwa vile hatuna drainage mzuri ndio maji inarudi kwa maploti. So tunaomba serikali tusaidie na iangalie mambo na drainage, na hii hasara tumepata, tunaomba compensation, serikali tusaidie, kwa sababu huyu mama leo hana kitu chochote, na hii nyumba sio yake, ni nyumba ya rento, analipa rent, hana kitu ya kulipa rent, hana kitu ya kulea na watoto wake. So tunaomba serikali tusaidie.
Mimi ndo Mariam Hussein, mimi ndo mwenye duka. Jana tumepata hasara kubwa sana. Hii duka ndo nilikuwa nalisha na watoto wangu. Saa hii tumeenda hasara kubwa sana. Jana niliweka stock ya zaidi ya 200,000, yote imeenda. Hakuna kitu imetubakia mpaka saa hii.
Hata sisi tuna mahali kwenda, vitu imeenda yote. Sasa ni karibu mara nne tano hivi tumekuwa. Na tunataka hata serikali tusaidie.
Majina naitwa Salat Hassan Tadicha, mwanaharakati. Leo na jana usiku kumetokea destruction after flooding kutokea katika hii kaunti yetu ya Isiolo, especially huu mji wetu wa town ya Isiolo. Maji yalikuja kwa wingi baada ya mvua kunyesha kwa takriban lisaa zima, kuanzia swala ya magharibi hadi swala ya isha. Changamoto ambayo kwamba hapa iko Isiolo ni kwamba hii maji yote ambayo kwamba inanyesha haina drainage, inakuja yote hadi kwa nyumba za watu. Imekisiwa mali mingi imepotea, mifugo mingi wamebebwa na maji, na nyuma yangu unaona destruction ile imehappen, kaburi ya Bula imebebwa, ukuta yake imeng'olewa na kuteremka kuanzia hapa hadi Ngaremara ni tale of destruction after destruction after destruction. Tungeliomba ikiwezekana serikali ya county, ya national government na all stakeholders, all the NGOs around Isiolo waingilie, wasaidie wananchi wale wako within this area. Maji imebeba vitu vingi, kuna watu hawana nguo, kuna watu mattress zao zimeenda, na kubwa zaidi wananchi hawana chakula. Hii maji imeingia ikachukua chakula yote limba kwamba watu walikuwa nao kwa manyumba, imebeba ile iko kwa maduka ya wholesale. Ni tale of destruction imetokea. So tunaomba national government, county government na all stakeholders, Red Cross, anybody ule anaweza chip in na kuja saidia watu wa Bula across hii bridge. Hii maji imetoka kuanzia Kulamawe huko juu mpaka Ngaremara. Tunahofia maisha ya binadamu iko katika hatari. Tumeona wanyama wa 100 wamekufa, ng'ombe, mbuzi, kondoo zimeenda na wananchi wako katika hasara. Stakeholders ni ofisi ya county commissioner, tuma watu wako wa assess situation vile iko. Red Cross, tumeni watu wenu wa assess situation vile iko. County government, ni jukumu yenu kuja kuangalia wananchi wenu wako vipi. Hii mvua juu bado iko, hatujui maafa gani leo itatokea. Je, tutapoteza maisha ya binadamu? Itazidi kubomoa hii barabara zetu? Itazidi kupanua hii mitaro na iumize wananchi? Tunaomba serikali zote mbili, kuu na national government, wafike hapa. Ombi langu lingine, gavana wa Isiolo, seneta wetu wa Isiolo, women rep na area MP Isiolo North, fikeni mujionee kwa macho, msiambiwe ni mtu yote shida ndiyo hii. Fikeni mujionee, muone vile wananchi wanaumia. Hapo ndio mtakuwa na the best solution ya kusaidia wananchi, lakini mkiwaambia mkiwa Nairobi, you will never solve this problem.